Hii ni sehemu ya 9 ya simulizi yako tamu na ya kusisimua inayoitwa Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Katika sehemu ya 8 tuliishia pale ambapo Yusuf Shaha yuko maeneo ya Chamanzi Magengeni, kakutana na rafiki yake ambaye kimaisha wamekuwa naye muda mrefu, lakini kutokana na mabadiliko ya maisha ya Yusufu, rafiki yake alitaka kujua mengi kumhusu. Lakini kabla ya lolote ilibidi Yusuf amtambulishe rafiki yake kwa mke wake. Wakati Yusuf anamtambulisha Nair, kumbe Nair alijificha rafiki yake asimuone. Kitendo hicho kilimstaajabisha sana rafiki yake Malilo, maana alisikia mwanamke akimsalimia nyuma yake, lakini alipogeuka hakumuona. Sasa tunaendelea katika sehemu hii ya 9 ya simulizi kali tamu na ya kusisimua inayoitwa Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Abul Qasim Jailani, mwanafalsafa kutoka Zanzibar. Utampata kwa nambari ya simu ya 0713 20 50 10, na msimuliaji wako ni mimi ndugu yako, jina langu ninaitwa Hudhudi. Utanipata kwa nambari ya simu ya 0672 930 143. Tunaendelea na sehemu ya 9 ya simulizi tamu na ya kusisimua. Kitendo cha kusalimiwa na mtu asiyemuona kilimshtua sana Malilo kiasi kwamba alitaka akimbie, lakini Yusuf alimuona kuwa Malilo amechanganyikiwa, akamwambia, vipi ndugu yangu, mbona kama hauko sawa? Malilo akasema, kwani wewe hukusikia sauti ya mwanamke hapa ikinisemesha? Yusuf alipomuona jamaa yake kapata mshtuko, ikabidi atafute namna ya kumtuliza, akamwambia, ah, nawe hujaacha tu mambo yako, mwanamke gani bwana alokusemesha yuko wapi hapa? Malilo alikuwa anatetemeka kwa hofu nyingi, mapigo ya moyo yanaenda mbio, anaangalia kulia na kushoto kama mtu mzima anayeoga nje. Kitendo hicho kilikuwa kinamkata mbavu Nahir muda wote. Nahir alikuwa akicheka sana, alikuwa anamcheka sana Malilo. Unajua, mara nyingine majini hupenda maskhara. Yusuf alivyoona anaweza mkosa rafiki yake, ndipo alipochukua noti ya shilingi 30,000 akampatia Malilo, kisha akabadilishana namba za simu, wakakubaliana wakutane kwenye kijiwe cha kahawa jioni ili wapate kuongea zaidi. Malilo alielekea nyumbani akiwa na maswali mengi kichwani, maana alikuwa anajiuliza ni nini kinaendelea. Je, Yusuf amekuwa mchawi? Maana kanambia ana mke, lakini matokeo yake huyo mwanamke sijamuona, nasikia sauti ya kike ikinisalimia. Je, ikisema habari yako shemeji, au ndiyo kusema ninavyosikia hadithi za watu kujiunga na Freemason, au ndiyo amekuwa Freemason? Maana si kwa kubadilika kule, ila nitajua tu ukweli. Akajipa moyo Malilo. Malilo alikuwa anakaa sehemu inayoitwa kwa Mkongo, si mbali sana na hapo Magengeni, ni kama mwendo wa dakika 7 tu kufika nyumbani kwake. Mtaa wa Mkongo ni mji mpya, nyumba nyingi ni mpya na za kisasa, na Malilo alikuwa anaishi kwenye nyumba yake, kwani wao ndio wenyeji wa eneo hilo, ambapo kihistoria waliletwa hapo na serikali wakati wa operation vijiji miaka ya 70, wakati utawala wa Mwalimu Nyerere. Wazazi wake walijipatia maeneo makubwa ya mashamba, kwani baada ya kuhamishwa hapo wengine waliyatelekeza mashamba yao, lakini wao walivumilia, walijitwalia maeneo makubwa sana. Kuanzia miaka 2000 watu wengi walianza kuhamia maeneo hayo. Wao kama familia walinufaika sana na uuzaji wa viwanja. Katika familia yao wote walijenga majumba na kufungua biashara. Kwa kifupi, walikuwa na maisha mazuri. Malilo alifika nyumbani kwake akiwa na mawazo mengi sana. Aliingia ndani akakaa sebuleni, lakini kutokana na hali ya joto la Dar es Salaam aliamua kwenda kukoga. Kama unavyojua aina ya ujenzi wa kisasa, kwa kifupi, nyumba inakuwa na kila kitu ndani. Wengine huweka milango ya vioo vitupu kwenye vioo vyao, na wengine huweka milango ya mbao, lakini juu ya mlango huweka vioo ambavyo unaweza kuona hata taa ya ndani ya chooni au hata bomba la kuogea. Sasa wakati Malilo anajiandaa kuingia bafuni aoge, ghafla akaona nyoka mkubwa ambaye alikuwa anaonekana kichwa na sehemu kidogo ya shingo. Kwa mwonekano alikuwa ni nyoka mkubwa sana ambaye angeweza hata kummeza mtu na bado asishibe. Malilo alishtuka sana na kujiuliza, inawezekana vipi nyoka mkubwa hivyo aingie ndani kwake? Anawezaje kupita majumba yote afike hapo bila kuonekana? Anawezaje kuingia ndani wakati milango imefungwa?
Alijiuliza maswali mengi sana. Malilo alikuwa anaishi peke yake hapo nyumbani kwa sababu mkewe waliachana kwa sababu ya masuala ya kuoneana wivu. Hakuwa na yeyote wa kumwomba msaada humu ndani wala karibu. Malilo alikurupuka mbio kwenda nje kabla hajawaambia majirani yoyote. Akili yake ikamtuma mpigie Yusufu ili aje amsaidie. Malilo akapiga simu kwa Yusuf Shaha. Halo kaka, uko wapi? Aliongea na simu huku akiwa na pumzi ya juu. Yusuf alijibu, niko maeneo ya Chamazi Sekondari, naenda home. Vipi, kwani mbona hivyo? Malilo, tafadhali njoo home kwangu, nina dharura kubwa sana nyumbani kwangu, njoo nipe msaada ndugu yangu. Yusuf, kuna tatizo gani ndugu yangu, mbona hali iko hivyo? Malilo, kuna jambo limejitokeza hapa nyumbani, tafadhali njoo mara moja ndugu yangu, samahani lakini. Yusuf, sawa, nisubiri nakuja muda si mrefu. Ilibidi Yusuf achukue bodaboda akaja mpaka nyumbani kwa Malilo. Alimkuta yuko nje ana wasiwasi mkubwa sana. Yusuf, haya niambie ndugu yangu, shida ni nini? Malilo akamwambia, kaka, kuna jambo la ajabu ndani kwangu. Jambo gani tena? Alisema Yusufu. Twende ndani ukajionee mwenyewe. Ndipo Malilo alianza kumhadithia Yusufu juu ya kile alichokuwa amekiona. Alimfungulia bafu lakini hakuona chochote. Akamwambia, mbona hakuna kitu ndugu yangu? Acha utani, umenisumbua nikajua kuna kitu kikubwa, kumbe hakuna lolote ndugu yangu. Sasa ikabidi waanze kupekua nyumba nzima, lakini wakati wanapekua chini ya kitanda wakakuta nyoka mkubwa sana, lakini kesha kufa. Jambo hilo liliwashtua wote wawili. Yusuf akamwambia, imekuwaje ndugu yangu? Malilo akampa hadithi jinsi ilivyokuwa mwanzo mpaka mwisho. Yusuf akamwambia, subiri, jawabu lake ninalo mimi. Malilo akashangaa akamwambia, unataka kufanyaje ndugu yangu? Yusuf akamwambia, kuwa mpole ndugu yangu Malilo, nitakwambia muda si mrefu. Yusufu akamwita Nairi kwa ishara wanazotumiana siku zote. Nairi akaja, lakini bado alikuwa anaonekana na Yusufu tu. Nairi akaanza kutoa ufafanuzi wa lile joka, akamwambia hiyo nyumba ilikuwa na majini mbaya, alikuwa na jini mbaya sana wa kike ambaye ndiyo chanzo cha kuvunjika kwa ndoa ya Malilo. Akamwambia, baada ya kumsalimia Malilo, niliamua kuja nyumbani kwake kwa sababu niliona matatizo yake, nikapanga kumsaidia kwa kuwa nilijiridhisha kuwa huyu ni rafiki yako, tena ni rafiki yako mkubwa. Baada ya maelezo hayo, ikabidi Yusuf amwambie Malilo jambo lililotokea. Malilo alishukuru sana, lakini bado alikuwa na maswali mengi ya kujiuliza. Huyu amejuaje yote haya Yusufu? Malilo akaanza kumtilia shaka Yusufu. Basi walilibeba lile joka wakaenda kulifukia nje bila ya kuonekana na mtu yeyote. Lakini wasiwasi wa Malilo ulikuwa mwingi sana. Yusufu akamuuliza, vipi ndugu yangu, mbona hujiamini? Hili jambo limekwisha kabisa, wala hakuna tatizo tena. Malilo akamwambia, sina shaka na jambo hili, ila nina wasiwasi kidogo, maana niliwahi kusikia habari za majoka makubwa kama haya, kuwa ukimuua unatakiwa mkate kichwa au mchome moto. Kama hujafanya hivyo, eti nyoka wenzio wanaweza kuja kumfufua. Habari hii ikoje? Yusuf alinyamaza kidogo, lakini Nahiri alimjibia na kumwambia, si kweli, ila nyoka wote huwa wana kawaida ya kuchelewa kufa, maana kwa kawaida roho zao ni sawa na roho za kishetani, kwani jini au shetani mmoja anaweza kaishi hadi miaka 5,000 na majini wanapofika umri wa miaka hiyo, kama bahati yake bado ipo, huwa wana kawaida kujivua gamba na kurudi upya wakiwa na miaka 18 kuitafuta miaka 5,000 mingine. Ndio maana majini yana uwezo wa kuishi karne na karne. Sasa roho za majini ndio roho za nyoka, ni wagumu sana kufa. Wakati mwingine nyie binadamu mnaweza mkaua nyoka mkadhani mmemmaliza, kumbe amezimia tu, tena mmempa kipigo na mmempiga sawasawa mpaka mkahisi kwamba tayari amekwisha kufa. Pale mnapokwenda kumtupa, baada ya muda fahamu humrejea, na ndio maana mnyini mnadhani ya kwamba walikuja nyoka wenzio na kumfufua. Ila huyu hawezi kurudi, maana nimemshambulia na mwenyewe najua maeneo gani ya kummaliza kabisa. Isitoshe huyu sio nyoka wa kawaida, huyu alikuwa ni jini wa kichawi. Yusuf alichofanya ni kumwaminisha Malilo kuwa yule nyoka hatuweza tena kurudi. Yusuf alipoondoka, Malilo aliamua kwenda kwenye kijiwe cha kahawa maeneo ya Magengeni. Alikaa muda mrefu sana bila kurudi nyumbani, kwani bado alikuwa na woga na alikuwa mwelewi rafiki yake. Majira ya saa 6 za usiku alilazimika kurudi nyumbani ili kujipumzisha. Baada ya usiku mrefu sana akapata usingizi, Lakini ndani ya usingizi wake alikuwa ameweseka tu. Ndipo akaota ndoto ya kwamba yupo sehemu na rafiki yake wanacheza drafti. Mara akapita mwanamke mrembo kavaa nguo nyekundu mchanganyiko na nyeupe. Alipofika pale akauliza, Malilo nimemkuta? Yeye akajibu, ni mimi. Yule mwanamke akasema, nimekuja kujitambulisha kwako, mimi ni shemeji yako, jina langu ninaitwa Nair. Malilo akashtuka usingizini. Sasa akawa anajiuliza huyu ni mwanamke wa aina gani? Maana katika ndoto aliona macho yake ni makali sana, lakini alikuwa na urembo wa ajabu. Malilo hakupata usingizi, aliamua kuwasha TV na kuanza kuangalia. Ilipofika asubuhi, alimpigia simu Yusufu na kumweleza juu ya wasiwasi alionao na kwa kumsimulia ile ndoto na kumwomba amweke wazi kwa kila kitu amtoe mashakani. Yusuf akaamua kwenda kwa Malilo na kumfungukia, akamweleza kila kitu, akampa hadithi nzima ya maisha yake pamoja na maisha ya majini na mahusiano yake pamoja na Nair mpaka hapo alipofikia. Pia alimpa taarifa rafiki yake ya kwamba Nair sio binadamu bali ni jini, lakini alimuomba asitoe siri yake na asimwambie mtu yoyote. Malilo akaonekana mwenye uso ulio na furaha, akamwambia, ndugu yangu, hiyo ni zali, umepata bahati, usihofu, hatajua mtu yoyote swala hili. Kwa hiyo yu wapi huyo shemeji wangu nipate kumfahamu sasa live? Yusuf akamwambia, yupo, utamwona tu. Hata hivyo huko kwao ujinini kuna sherehe ya harusi, ameniambia ni kutaarifu na wewe twende wote kama hutojali. Malilo akasema, sasa ndugu yangu unaleta maskhara, mimi na hao majini wapi na wapi, nawezaje kwenda nikahudhuria sherehe ati sherehe ya majini? Yusuf akamwambia, kama utakuwa tayari wewe sema tu, kuhusu utakwendaje tutafanya, usijali. Malilo alicheka kisha akamwambia, kiukweli nina hamu sana ya kujua kuhusu haya majini. Majini kama unahisi hakutakuwa na shida, mimi niko tayari. Huku roho ikimdunda, Yusuf akamwambia, basi jiandae, siku ikifika nitakupeleka. Siku ilipowadia, walitumwa wanawake watatu wa kijini waje kumchukua Malilo. Hii ni sehemu ya 9 na huu ni mwisho wa sehemu ya 9 ya simulizi tamu na ya kusisimua inayoitwa Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Tukutane katika sehemu ya 10 simulizi tamu ya kusisimua inayoitwa Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Mwandishi wa stori hii, hadithi hii anaitwa Abul Qasim Jailani na msimuliaji wako ni mimi ndugu yako, jina langu ninaitwa Hudi Hudi. 0672930143 ndio nambari yangu ya simu na 0713 20 50 10 ni nambari ya simu ya mwandishi Abul Qasim Jailani. Tukutane katika sehemu ya 10.